Wangu namba 10 wangu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Leo mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G. Bwana, tuko uwanjani siku ya leo tunakuja kuona mechi ya wanawake na tayari mechi imekwisha dakika 90 na dakika za kuongeza zile za kusawazisha kuweka sawa haki zimekatika. Na nakuja kuongea na nahodha pia na golikipa ambao walifanya vizuri kwenye mechi hii hapa ya wanawake kutoka zone ya 7. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Anyesi.
Nani?
Anyesi.
Anyesi.
Eh.
Anyesi, tuambie timu yenu inaitwaje kwanza?
Timu yetu inaitwa G3 Queen au Bad Girls.
Jetra Queen au Bad Girl.
Bad Girls.
Bana, tuambie mpaka hapo mechi imekwisha. Mlikuwa matarajio ya goli moja au ilikuwa zaidi ya moja?
Ilikuwa ni zaidi ya moja, ila kwa bahati mbaya wachezaji kidogo walikuwa hawajachangamka.
Ilikuwa hajachangamka.
Eh.
Jetra ya wanaume imeshadondoka. Tutarajie nini kutoka kwenu nyinyi wanawake?
Ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Yeah.
Na hii hapa mlikuwa mnacheza ilikuwa nusu finali au ilikuwa ni hatua gani?
Hii hapa ingali tu hatua makundi.
Ya makundi.
Yeah.
Na mko nafasi ya ngapi?
Sisi hivi tuna pointi 6 kwenye puli yetu, sisi ndo nani wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo unawaidia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu na idea, yani wakae mkao kula, yani muda wote tu. Ushindi lazima. Kombe lazima irejee nyumbani.
Haya bana. Bana, unasikia Raoza anakuambia kuwa ushindi lazima. Mambo kwa majina?
Poa. Machozi.
Machozi Nyasa.
Ya.
Ndio wewe kabisa.
No.
Mimi ndio na Machozi Nyasa, msemaji wa mama na manani. Ndio wewe.
No.
Wewe ni Machozi Msambia.
Machozi Msambia.
Bana Machozi, tuambie wewe kama wewe changamoto uliona ni ipi mpaka mkaishia kwenye bao moja?
Hawa wachezaji walifeli sana.
Walifeli.
Ya.
Baada ya wachezaji kufeli, haujaambia kocha aweze kuwabadilisha ili muweze kupata ushindi zaidi hapo.
Alibadilisha ila walishindwa sana sana.
Haya, mechi inayokuja wanatuambia tarajia nini zaidi?
Tunatarajia nani ushindi tu.
Ushindi tu.
Ya.
Basi neno moja kwa washabiki wako ambao wanakwenda kutoka Jetra wanakuja kumuona Machozi uwanjani.
Waendelee kunipenda, tuendelee kupendana. Hivyo tu.
Bana, asante kwa muda wenu. Mwende kwanza mkasikilize mahojiano kule afu tutarudi baadaye. Bana, tuanze yetu hivi. Baada ya kuongea na timu pinzani tunakuja kufuata sasa watu ambao walifeli mechi ya leo ambao walitoka na uchovu kidogo baada ya kupigwa bao moja. Naanza na wachezaji, baadaye nakuja kwa kocha kuweza kujua ni mbinu gani ambayo alitumia mpaka akashindwa kupata mashambulizi mazuri ya kupata kusawazisha goli lile ambalo walifungwa na Jetra. Habari yako? Kwa majina?
Nzuri. Furaha.
Furaha. Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Namba 4.
Tuambie wewe kama wewe Furaha, ni mechi ngapi unacheza kwenye ligi hii?
Yaani sijui hesabu kabisa.
Haujui. Toka ligi ianze mshacheza mara ngapi?
Ligi. Hii ligi ilikuwa inasimamishwa na ndio sikumbuki kama nishacheza mara ngapi.
Aha. Okay. Tuambie wewe sababu ni nini ambayo ilisababisha mpaka mkashindwa kufunga leo? Wewe kama wewe.
Sababu ni kipa aliachia ile mpira angeifuata angeshika.
Kwa hiyo kipa anatakiwa aje soe sana. Bana, asante.
Haya.
Kocha, habari yako?
Nzuri, salama kabisa.
Mishe inakuaje? Bana, changamoto ambazo unazikuta kwenye timu yako ni zipi zaidi kwanza, kwa sababu timu ya wanawake inakuwa na changamoto nyingi sana.
Changamoto rafiki yangu ni nyingi sana. Cha kwanza ni ukosefu wa mizamu, wenyewe kwa wenyewe kwanza kubebana, yani mpaka mtu mpaka anashindwa kuelewa. Sema sababu mimi ni mwanaume najikaza kianaume. Yeah.
Hapo hapo tuambie, leo umepoteza pointi 3 muhimu, tarajii nini mbele ya safari? Na hii hapa ni mechi ngapi kwako?
Ndio mechi ya kwanza kwenye ligi.
Mechi ya kwanza.
Ndio.
Wenzako tayari una pointi 6. Tarajie nini wewe kwenye pool hii hapo, utaweza kutoka?
Ndio nina uhakika nitatoka.
Na mbinu gani ambayo ilisababisha mpaka leo ukapoteza pointi 3 muhimu?
Ya mpira kwanza wachezaji wengi hawana zoezi, cha kwanza. Pili, na karibuni wachezaji watatu wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya, na ndio kilielekea kwanza, cha kwanza ukosefu wa zoezi, Pili na ule uchovu. Ndio maana uliona hata mido katikati yangu ilikuwa na katika sana. Sababu ambao waliokuwa katikati sana wale ambao wako kwenye mtukufu wa Ramadhani.
Labda wewe kama wewe mpaka hii timu unafika nayo leo hapa, miaka mingapi unaongoza timu hii hapa ya wanawake?
Kuanzia 2022. Ndo niligabidhiwa hii timu.
Mpaka sasa tuambie ushakuwa na kombe ngapi au umeshafika finali ngapi?
Kwenye hii timu kuanza 2022 nimeshacheza ligi nyingi sana tu. Na kwenye hii timu nina kombe mbili. Nina kombe mbili kabisa.
Utaambia nini watu ambao wanakufuatilia na mashabiki zako ambao walikuja leo lakini wakarudi nyumbani na huzuni mkubwa sana? Labda unaweza kipi cha kuambia kuweka moyo na kuwajenga?
Naweza naambia mashabiki wasikate tamaa, ila nawaomba Alhamisi kwenye uwanja wa Zone 14 ndio tunacheza mechi ya mwisho ile. Naomba mashabiki waje tu kwa wingi, tutafanya vizuri na watafurahi vile vile pia.
Asante. Dada, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba. Vipi hali? Wewe kama wewe unacheza namba ngapi kwenye timu yako hii?
Namba 11.
11. Kwa nini hujashambulia ukapata matokeo mazuri?
Da. Inatokana kwanza na uwezo, alafu pia pumzi. Ya, sijashiriki kwenye zoezi vizuri.
Kwa majina pale?
Limiere.
Limia. Tarajia nini mechi inayokuja?
Ushindi.
Ushindi. Naoza wewe ndio ulicheza sana leo huku ushindi. Kwa nini mechi hii sio mbaya? Kwa nini kwenye mechi hii hamjaforce sana mpaka ukachukua nafasi nzuri?
Wengi wapo kwenye mwezi Ramadhani, wengine hawajazoea mazoezi. Ndio.
Na hii hapa ni mechi yako ya ngapi wewe kucheza?
Hii mechi nyingi tu.
Kwenye timu yako hii hapa.
Yaani ni nyingi tu, siwezi kuhesabu.
Siwezi kuhesabu. Kwa hiyo unaambia nini mashabiki ambao wanapenda kufuatilia sana?
Mashabiki wazidi kutusapoti na kutupashia nguvu. Na wasijali timu.
Alhamisi.
Alhamisi tutakutana uwanja wa Zone 14.
Asante. Kwa majina pale?
Limiere.
Asante. Bana, tulikuwa naongea na wachezaji na tunakwenda kuongea na nahodha wa timu hii hapa ya wanawake. Habari?
Nzuri.
Hongera.
Asante.
Na pole sana.
Asante sana.
Tuambie wewe kama wewe, ni uchungu gani ambao unao kwenye moyo wako wa kupoteza mechi hii hapa ya leo?
Yaani uchungu ambao niko nao mimi kupoteza mechi ya leo, yaani anipa machungu makubwa sana, kwa sababu nilitegemea labda naweza nikashinda kwenye mechi hii ili niwe na pointi 3, lakini nimeweza kupoteza mechi. Lazima niwe na machungu makubwa sana.
Na hii hapa ni mechi ya ngapi mnacheza kwenye ligi hii hapa ambao tunawakuta mnacheza leo?
Hii ligi ambayo tupo ndio mechi ya kwanza.
Ni mechi ya kwanza.
Yeah.
Na mmepigwa bao moja.
Yes.
Uzembe ulikuwa wapi au udhaifu ulikuwa wapi ambao umeona mpaka mkafika hatua kufungwa ile bao?
I say uzembe ulikuwa ni wa namba 5 na namba 4 ndio ambao waliweka uzembe wa ile bao.
Kwa nini hujafanya mawasiliano wewe na kocha ili uweze kubadilisha uweze kuendelea na mechi vizuri?
Tulifanya mabadilishano kwa sababu nilikuwa kwenye 6, ikabidi nitoke kwenye 6 niingie kwenye 5.
Lakini ikawa ndivyo sivyo.
Yaani nilivyorudi nyuma ndo mpira ulibadilika angalau.
Basi unaweza kuambia nini watu ambao walikuja leo kwenye uwanja na wakarudi na huzuni mkubwa sana?
Niwaambie kwamba wasiofu, wazidi kutusapoti, pia wazidi kutupa moyo kwa sababu kufungwa ni kawaida. Hakuna ambaye waga anatakaga kufungwa ndio, lakini matokeo ndo kama hivyo yameshatokea. Ila tuwape moyo tu, kwenye mechi ya pili tutaweza kufanya vizuri.
Hivi ndoto yako ni ya kuishia hapa kweli?
Hapana.
Ndoto yako ni ya kwenda mpaka wapi?
Yaani ndoto yangu ni ya kufika mpaka kwenye Simba.
Haya bana. Naweza nakwambia ndoto yako ni kufika mpaka kwenye Simba. Sina mengi ya kubonga. Umeshasikiliza watu wa Jetra Sport, pia ushasikiliza timu ya Kien. Kien Super
Star Girls is Yeah.
Sen. Okay, umeshawasikiliza wote na kila watu umesikia comment yao na maneno ambayo waliokuambia. Wanakuambia tarajia mechi inayokuja watafanya vizuri zaidi. Hawa ni mabingwa tayari, wameshakuwa na kombe mbili hapo nyuma walichukua wenyewe na wanatarajia hii hapa wanachukua. Asante kwa muda wako, ni J4G255. Tunaishi huku nikiwa na director Maston kwa siku ya leo. Acha nikwambie chao, tukutane Alhamisi kwenye mechi ambayo itakuja kuwaleta uwanjani wababe wetu. Asante, chao. Picha.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.